Na jina lake umwite Yesu.
Iwe amani kwa watu aliowaridhia. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani, iwe amani kwa watu aliowaridhia. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani, iwe amani kwa watu aliowaridhia. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani, iwe amani kwa watu aliowaridhia.
Haleluya. Msiondoke Messi. Basi tusimame kanisa zima. Ni wakati ambao tunakwenda kwa ajili ya matoleo, lakini pia tumsifu Mungu.
Mungu wetu, Mungu wa amani, Mungu wa upendo, tunayo heshima kubwa asubuhi nyingine nzuri ya tarehe 25 mwaka 2018 kuiona e Bwana, tukishangilia jinsi ambavyo ulitupenda ukamtoa mwanao Yesu Kristo akazaliwa katika ulimwengu kumeharibika. Na Baba, ulipomtoa Yesu, wale majusi walipopata habari, Baba, walipeleka zawadi, walipeleka manemane, wakapeleka uvumba na dhahabu kwa ajili ya zawadi, kwa ajili ya furaha kubwa waliokuwa ndani ya mioyo yao, maana ilikuwa habari ya kawaida, na ndivyo ilivyo hata asubuhi ya leo. Tazama jinsi watoto wako walivyokusanyika mbele zako wakiwa na furaha ndani ya mioyo yao, si kwa sababu ya vyakula, si kwa sababu ya mavazi, lakini kwa sababu ya Yesu kuzaliwa ndani ya mioyo yao, ndani ya maisha yao, wakaona maisha tofauti jinsi walivyo. Bwana, jina lako litukuzwe kwa jinsi ambavyo Mungu amekuheshimu kukutolea wewe, na ndipo Mungu nakusihi ukawaheshimu nawe kwa biashara zao. Yesu ukazaliwe ndani ya biashara zao, ukazaliwe ndani ya kila kitu wanachokifanya, ndani ya nyumba zao, chochote ambacho Bwana kimezuiwa na yule adui, katika jina la Yesu, na wamekuheshimu, kikazaliwe upya, maana wewe ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Vyote vikatendeke, ufahamu na maarifa zaidi Baba vikatendeke, zaidi ya falme na nguvu zote za giza sasa za kujiinua katika shughuli zao, tunazikemea na kuziseta, bali Kristo katawala kutamalaki, ili wazidi kutuona kukuona Bwana. Utukufu na sifa na heshima apewe unastahili, katika jina la Yesu naomba, amina.
Haleluya. Basi tuende kumsifu Mungu wakati tunapojiandaa kwenda kupokea maneno ya uzima. Haleluya.
Yahweh, hakuna kama wewe. Imba Mungu wetu, imba Mungu wetu, tunapenda. Imba Mungu wetu, imba Mungu wetu, tunapenda. Mungu wetu, pokea heshima zetu, tunapenda kukusifu Yahweh, hakuna kama wewe. Imba Mungu wetu, imba Mungu wetu, haleluya. Mikono juu. Imba Mungu wetu, Mungu wetu, tunapenda. Haleluya. Imba Mungu wetu, imba Mungu wetu, heshima, heshima. Imba Mungu wetu, imba Mungu wetu. Haleluya. Imba Mungu wetu, haleluya, tunapenda. Hakuna, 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 hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna, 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 hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Sijasikia vigelegele na makofi ya watu wenye furaha. Tumekusanyika mbele zako Mungu, tunalitukuza jina lako Baba. Mbele zako Mungu, tunalitukuza jina lako Baba Masia. Tumekusanyika mbele zako Mungu, tunalitukuza jina lako Baba Masia.
Wengi wanasema mtakatifu hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Bwana, unatenda maajabu, haleluya.
First and last. Beside you there is no other God. We bow before your presence. Thank you, thank you, Jesus. Thank you for your majesty, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Inua mikono yako juu. Tunakuabudu Baba,
Kulihimidi jina lako takatifu. Mioyo yetu imekuja kwa shukurani kwa jinsi Mungu ulivyoupenda ulimwengu hata ukamtoa mwanao Yesu Kristo, akazaliwa kwa aibu, akanyenyekea katikati yetu, akawa mtoto, akafanyika mwili, wakati alikuwa ni Mungu pamoja na wewe, wakati alikuwa ni sehemu yako, akaacha fahari aliyokuwa nayo ili kutafuta sisi, e Bwana. Ndiyo maana asubuhi leo tumeungana na malaika zako, tumeungana na wenye uhai wanne, tukikuabudu e Bwana. Na tazama, umetupa heshima, ukawafanya malaika kwa watumishi wetu, ukawafanya watulinde, kwa sababu wakukubali mwanao Yesu Kristo atuokoe. Tumefanyika watoto wako e Mungu. Tazama watu wako mahali hapa e Bwana, tazama sifa wanazokupa e Bwana, tazama jinsi tunavyokuabudu na kukusifu e Mungu. Nawe ukaribie katikati yetu e Bwana, useme nasi e Mungu, ukutane na mioyo yetu na mahitaji yetu e Bwana, uongee na nafsi zetu e Mungu, malengo yetu takatifu, ufanye makao na maisha yetu, mioyo yetu na miili yetu iwe ni kwako e Bwana, tukakupe sifa e Mungu katika maisha yetu, na kisha tuwe watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Karibu Bwana katikati yetu, sema nasi, sema nasi kupitia mtumishi wako uliyemwandaa, ambao umempa neno, na neno lile ya Bwana ulilompa lisipungue na lisipunguze hata makali yako, ili Bwana ukujenge, maana neno lako ni chakula cha uzima. Ni katika jina la Yesu tunakushukuru, amen.
Bwana asifiwe. Nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Wakati mzuri tunakwenda kusikiliza neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nikupe heri ya Krismasi, heri ya Krismasi. Naamini ya kwamba Bwana ni mwema, ametupa neema, tumefika katika siku hii ya leo. Haijalishi umefika uko katika hali gani, lakini umefika na leo uko hapa ukikumbuka siku ile Kristo alipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na taka siku ya leo tushirikiane na wewe juu ya ujumbe usemao usidharau siku ya mambo madogo. Usidharau siku ya mambo madogo. Nataka tuanze kusoma kitabu kile cha Mathayo sura ile ya pili. Wakati fulani mamangu alikuwa amenisaidia, nitamani nije nifike tu na mimi nasema yale ambayo natakiwa niseme kwa sababu nisoma, lakini kwa kuwa ni ada kwamba tusome Biblia, acha tusome Mathayo sura ya pili mstari ule wa kwanza, nitasoma mpaka ule mstari wa 6. Maneno ya Mungu yanasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode Aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Utaona hapa kwamba mwandishi huyu Mathayo, mwinjilisti Mathayo, anatuletea habari za namna Yesu alivyozaliwa, na anasema ilikuwa ni zamani ama nyakati za utawala wa mfalme Herode, ndizo nyakati ambazo Kristo alipozaliwa. Na alipozaliwa, maandiko yananiambia ya kwamba mamajusi walienda Yerusalemu wakiongozwa na nyota. Hawa mamajusi walitoka mashariki, ilikuwa ni nchi za mbali. Sasa mamajusi hawa walikuwa ni watu ambao ni wenye elimu, walikuwa ni wataalamu wa nyota, walikuwa ni wanafalsafa, watu ambao wakiziangalia mbingu, wakiona mambo yanayotendeka mle, walikuwa wanaweza kusoma kwa kwambia hili jambo liko hivi, hili jambo liko hivi. Na niseme tu ya kwamba katika vizazi vyetu hivi, wale ambao kidogo umri wao umeenda wataelewa, kabla hatujawa sana na mambo ya saa kama hizi, watu wanaangalia fika saa 8 ya usiku, nasema hii ni saa 8 ya usiku, ikifika sema ni saa 10. Zamani watu walikuwa wanatumia nyota. Ukiamka ukiangalia mbinguni, ukiangalia kama mbingu iko wazi, hakuna mawingu, walikuwa wanakueleza, naambia nyota pale ilipo saa hizi ni saa 8 usiku. Anakuambia, akiangalia anakuambia hapa karibu kuna kucha, hapa hii ni saa 10, pale ilipo nyota ile ni saa 10. Na kulikuwa na nyota zingine ambazo akiziangalia anakuambia hii ni saa 11, kwa sababu anakuambia hapa ilipofika hii ni saa 11 alfajiri. Ndivyo walivyofanya katika enzi zile kabla ya saa. Hatujawa sana watu wa ukiangalia sana namna gani. Wengine walikuwa wanatumia kuku. Wengine wanatumia kuku, kuku akiwika anasema amewika mara ya kwanza, akiwika mara ya pili anajua hali majira na bana anaondoka na nyumbani. Sasa hawa walikuwa ni zaidi katika utaalamu wa nyota, kwamba hao watu walikuwa nchi za mbali, waliangalia wakasema nyota hii inatangaza katika ulimwengu ya kwamba yuko mfalme wa Wayahudi amezaliwa katika ulimwengu. Na walipoiangalia wakasema maelekeo nyota hii iko katika kule Yerusalemu, ndiko iliko. Na hawa mamajusi wakasimama wakaondoka. Sasa walisafiri kwa namna gani? Lakini inavyoonekana walikuwa ni watu ambao walikuwa na uwezo. Kwa sababu gani? Walipotoka katika nchi za mbali walikuwa wanajua ya kwamba tunakwenda Yerusalemu, lakini mahala pa kwanza tutakapofikia ni kwa mfalme wa Yerusalemu, mtu ambaye alikuwa anatawala mahala pale. Na kwa sababu walikuwa wanajua ya kwamba huwezi kuingia katika nchi za watu na usijitambulishe ya kwamba wewe umeingia katika nchi za watu. Ndio maana wakati fulani yule kijakazi alipomwambia Naaman kwamba ukienda Yerusalemu yuko nabii, ukienda kwenda Yahudi yuko nabii, akikugusa utapona. Alipotoka Naaman akaenda, hakwenda kwa Elisha, alienda kwa mfalme wa Israeli kwa sababu alikuwa anajua alipokuwa ametokea Shamu ilikuwa katika nchi nyingine na ilitakiwa aende. Alipofika katika nchi ile ajisalimishe, aseme kwenye mtawala wa nchi ile kwamba nimeingia katika nchi yao, lakini shida nayo niliyo nayo ni hii hapa. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kawaida, na hata siku za leo huwezi ukasikia ya kwamba kwa mfano rais labda wa Kenya amekuja Tanzania na Rais Magufuli hajui. Sio utaratibu, sivyo ilivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwepo tokea hapo ya kwamba unapotoka ukaenda mahala, kuna mahala ambapo unatakiwa uende, unapofika wajue ya kwamba umeingia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa mamajusi Kiingereza wanawaita ni wise men, ama tafsiri nyingine wanasema ni mag.
Hao Wise Men. Sasa bahati mbaya wakati mwingine wengine wanatafsiri ndivyo sivyo. Kuna mahala alikuwa anaambia mtu mmoja kanabia, wengine wanasema ni mijusi, lakini ukweli sio mijusi. Sio mijusi. Hawa walikuwa ni watu na walikuwa wa jinsi hiyo, kwamba walikuwa ni wataalamu, wana falsafa, wasomi wa mambo ya nyota, ambao walikuwa wanajua. Wengine ukisoma kwenye kitabu kingine walikuwa na elimu vile za kitabibu kwa jinsi walivyokuwa hawa watu. Walikuwa ni wasomi sana, walikuwa watu wa kawaida, walitoka nchi za mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watu walikuja wakafika kwa Herode, wakamwambia sisi tumetoka nchi za mashariki, na katika kutazama tumegundua ya kwamba katika Yahudi yuko mfalme amezaliwa, na sisi tumekuja ili tupate kumsujudia. Herode akawashika akawakamata akaweka pembeni, akasema niambieni mambo haya yakoje. Wakamweleza hatua kwa hatua. Alipogundua ya kwamba hawezi akasema kile kilichopo, akawaita wakuu wa makuhani na waandishi, akataka kwao habari, Kristo alizaliwa wapi? Na wao bila kumung'unya maneno wakamwambia huyu atazaliwa katika Bethlehemu. Na kwa sababu gani atazaliwa katika Bethlehemu? Anasema ni kwa sababu ndivyo nabii alivyosema. Na napenda hawa jamaa walikuwa wamesoma maandiko, walikuwa wanayajua, na wanamwambia bila kumung'unya maneno, wanasema ya kwamba ndivyo ilivyoandikwa na nabii ya kwamba nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu Israeli. Anasema hu mdogo kamwe. Kwa jinsi ilivyokuwa Bethlehemu ilivyokuwa, hapakuwa mahala ambapo Kristo alipaswa kuzaliwa. Lakini kwa kinywa cha nabii alikuwa amesema, pamoja na kwamba Bethlehemu ni mji mdogo, pamoja na kwamba Bethlehemu sio mji maarufu sana, lakini anasema katika majumba wa Yuda, wewe Bethlehemu hu mdogo mno, kwa sababu kwako atazaliwa mtawala. Na unaelewa ya kwamba mtawala unaelewa maana yake nini? Asifiwe. Mtawala anapotoka, unapotoka unaelewa maana yake nini? Kwa hiyo Herode aliposikia habari zile ya kwamba itatokea katika Yerusalemu, katika Bethlehemu, akawaagiza wale jamaa akasema, ondokeni, nendeni mkaangalie haya, alafu mkipata habari mtarudi mtaniambia, ili na mimi niende nikamsujudie. Of course ilikuwa ni kwa hila. Sasa ukitaka kujua kama Bethlehemu kwa mji mdogo, hata wakuu wa makuhani walikokuwa wanaisubiri ahadi ya Bwana ya kwamba Kristo atakuja, hakuna aliyenyanyua mguu kwenda Bethlehemu, walibaki Yerusalemu. Hata waandishi waliokuwa wanatunza maandiko wakiwaandikia na kutafsiri kwa ajili ya Israeli, hakuna aliyenyanyuka kwenda Bethlehemu, walibaki Yerusalemu, kwa sababu Bethlehemu palikuwa ni mahala ambapo hapafikiriki sana kwamba unaweza ukatoka kitu chochote kile. Pamoja walikuwa wanasoma, walikuwa wanatafsiri na walikuwa sahihi, lakini hakuna aliyesimama akasema ngoja tukamuone huyu mwokozi ambaye kwa kweli watu ambao wametokea mbali, mashariki ya mbali, nchi zingine wametoka, wamekuja, wanasema amezaliwa. Walisema nendeni tu, hizo habari nazifahamu. Kwa sababu gani? Mambo madogo, mambo madogo ambayo hayafikiriki sana, ni mahala ambapo huwezi ukafikiria, lakini ndipo ambapo Mungu alipochagua, ndipo Mungu aliposema hapa ndipo Kristo atakapozaliwa. Nikwambie, katika mazingira ya kawaida Kristo asingezaliwa Bethlehem, angezaliwa Nazareti. Nazareti kwa sababu gani? Kule ndiko ambako Galilaya, kule ndiko ambako Nazareti ndiko ambako walikuwa wanaishi Mariamu na Yusufu, ndiko walikokuwa. Angalia katika Luka sura ya 2.
Sura ya pili, tuende pamoja. Luka sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule wa 7, anasema siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariam mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona ya kwamba Bethlehemu palikuwa pamelengwa na Mungu, lakini mazingira mahala walipokuwepo Josefu na Mariamu ilikuwa hawakuwa Bethlehemu, walikuwa Nazareti kule Galilaya, na Mariamu alikuwa tayari ni mjamzito. Lakini ili neno la Bwana lililosema kwa kinywa cha nabii liweze kutimia, mfalme akainuka akasema, tunataka sensa, tunataka sensa wakati huu, watu wote, kila mmoja arudi kwao, aende akaandikwe kwa jamaa zake, arudi kule. Yosefu akamwambia Mariamu, mchumba wangu, acha tuondoke twende turudi kule kwetu Bethlehem kule ambapo kuna jamaa zetu, ili na sisi tuweze kuandikwa na watu wote, kwa sababu ili neno la Bwana liweze kutimia. Walikwenda, sidhani ya kwamba walikuwa wanajua neno la Bwana, lakini ndivyo ilivyokuwa, ilikuwa kuna jinsi ilivyo. Wakashuka wakaenda, walipofika kule Nazareti, kule Bethlehem, wakati wa kujifungua ulipofika, maandiko yananiambia ya kwamba kwa kweli hapakuwa na nafasi katika nyumba za wageni, kwa sababu ina maana nyumba zimejaa, ina maana watu wengi wametoka kule walikokuwa, wamekuja Bethlehem makundi kwa makundi. Wengine hawakuwa na nyumba pale, walichokuwa wanafanya ni kuchukua zile kwenye guest house, zile nyumba za wageni, wakapanga pale, na wao wanafika pale, muda unafika hawana nafasi, hakuna nafasi. Sasa Biblia inaposema ya kwamba hawa ndugu walikwenda katika ile holi ya kulia ng'ombe ndio wakalaza, ilikuwa na maana gani? Wale ndugu walipokuwa wanasafiri wakati huu kule, walikuwa wanasafiria wanyama, punda, farasi, na akilala mahala kama imejengwa gesi vizuri, walikuwa wanatafuta mahala pembeni, wanajenga mahala ambapo wakati hawa wamelala ndani, hawa punda walikuwa na sehemu za kulia. Kunakuwa na vitu vile wanaweka kama ni majani, kama ni vitu gani wataweka pale, ili wanyama wa wale wageni wapate mahala pa kuweza kulia ama kulala. Kwa hiyo ndivyo walivyokuwa wanajenga wakati ule, kwa sababu safari walizokuwa nazo ilikuwa kama sio kipindi hiki watu wanasafiria magari, unakwenda mbali, unawasha kidogo, unaenda kufika pale, unatafuta gesi ambayo ina parking, unapaki pale, unaingia na unalala, asubuhi unaondoka. Haikuwa hivyo, wao wanasafiria wanyama, mapunda, farasi na vitu kama hivyo, ndivyo ilikuwa ni magari yao, ndivyo ilivyokuwa. Sasa hawa jamaa walipokuwa wanasema kwamba kwenye holi ya kulia ng'ombe, ilikuwa ni katika mazingira hayo, vyumba vilikuwa vimejaa, nyumba za wageni zilikuwa zimejaa. Sasa unaweza kufikiria huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mtawala, huyu ni mtu ambaye ana ufalme mabegani mwake, lakini anafika mahala anakuja aweze kupata nafasi katika nyumba ya wageni ili aweze kulala. Sana ya kwamba acha Mungu afanye favor, afanye upendeleo, kwa sababu mwanaye amekuja ili huyu ndugu apate nafasi ambayo stahili, heshima inayostahili. Haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Alikwenda katika maneno ya watu wa kawaida. Nilikuwa nasikia ule wimbo alikuwa anaimba na Charles kwenye beti ile moja, Kuna kitu kama nilikuwa nasikia nakisoma kikanishika. Ilikuwa 70 na ngapi, Charles? 73. Anasema hivi, Yesu zamani Bethlehem alizaliwa kwa aibu. Yesu zamani Bethlehem alizaliwa kwa nini? Kwa aibu. Think about it. Usidharau siku ya mambo madogo. Asili ya mambo makubwa ni mambo madogo. Asili ya mambo makubwa ni mambo ambayo hayadhaniwi. Vitu ambavyo vinadhaniwa ya kwamba havistahili lakini vinastahili. Hiyo ndiyo asili ya mambo makubwa. Masili mambo makubwa hayaji kana kwamba yanaonekana ni mambo makubwa. Mambo makubwa yanakuja, chanzo chake ni kidogo. Na Yesu ndivyo alivyokuja. Mazingira ya kuzaliwa kwake na jinsi alivyokuwa, na kuhakikishia kwamba hakuna mtu ambaye angedhania kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Hakuna ambaye angedhania. Lakini huyu ndiye ambaye alikuwa ameandikiwa na mambo yote ya kwamba yanamhusu yeye. Alikuwa amekuja kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Tulidhani ya kwamba angeingia kwa shamra shamra, angeingia kwa mbwembwe, lakini haikuwa hivyo. Sielewi wewe unajionaje? Sielewi wewe unajisikiaje? Sielewi wewe unafahamuje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma hapa Luka sura ya pili mstari ule, sura ya pili tulikuwa tunasoma pale Luka ile sura ya pili tulishia ule mstari wa 7. Nende mbele kidogo niseme maneno machache pale. Ule mstari wa 8 kuendelea pale mbele kidogo anasema hivi: na katika nchi ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulisha na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na anaeleza hivi, na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia hapa, kitu ambacho nataka hapa uone ni kwamba kuna wageni wa aina mbili waliomtembelea Yesu alipozaliwa. Aina ya kwanza walikuwa ni mamajusi, hao walitoka mbali, wale tuliosoma pale. Lakini wale sio waliotangulia hasa, waliotangulia ni hao wa pili, wachungaji. Hawa wachungaji wao walikuwa na habari za leo leo kwamba alipozaliwa malaika akawatokea akasema, leo katika mji wa Yahudi wa Daudi amezaliwa Mwokozi. Wao walikuwa na habari za leo leo, wachungaji walikuwa na habari za leo leo. Siku ile alipozaliwa ndipo walipotokewa na taarifa ikaenda ikasema ya kwamba kwa kweli ndugu huyu amezaliwa, na ishara ni hii, mkienda mtamkuta ya kwamba amelazwa katika hori ya kulia ng'ombe. Angalia, ukirudi kule tulikokuwa tunasoma kwa mamajusi hawakumkuta Yesu katika hori ya kulia ng'ombe, walimkuta nyumbani na wazazi wake, kwa maana ya kwamba walikuwa ni wageni tofauti. Wachungaji walienda Yesu alipokuzaliwa, kama leo amezaliwa, kesho yake wakaenda, maana waliambiwa leo leo. Ilikuwa ni katika nchi ile ile. Mamajusi walikuja siku zingine, kulikuwa na muda uliopita waliposafiri kutoka mashariki ya mbali mpaka walipofika Yerusalemu. Haikuwa